Waliandamana hadi hospitali ya Lang'ata jijini Nairobi ambako afisa msimamizi wa kituo cha polisi cha Central Dishen Ongoya anaendelea kupokea matibabu baada ya kuugua akiwa korokoroni katika kituo cha polisi cha Lang'ata baada ya kukamatwa Jumatatu jioni. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed, Ongoya alikamatwa kwa madai ya kuwaachilia waandamanaji 64 waliokamatwa kufuatia maandamano ya kupinga bei ya mafuta yaliyoshuhudiwa nchini.
Kilichoanza kama maandamano kote nchini kupinga bei ghali ya mafuta, waandamanaji wakijitokeza Jumanne asubuhi kupinga kukamatwa kwa msimamizi wa kituo cha polisi cha Central Dishen Ongoya.
We came just to stand with the OCS. OCS is just like any other citizen. And with his powers, I think whatever he did, if there's anything that should be done, angekuwa amepelekwa kotini. So if you see police coming here to barricade a mere hospital where somebody needs to get some health care and still barricading such situations, it is very uncalled for.
Ongoya ambaye anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Lang'ata alikamatwa Jumatatu usiku na kuzuiwa katika kituo cha polisi cha Lang'ata kabla ya kuugua na kupelekwa hospitalini.
He has been arrested, he was kept in cells, he was denied medical attention despite having a blood pressure issue for more than 10 hours. And he's now at least been brought to Lang'ata Hospital where the doctors are attending to him.
Inasemekana Inspekta Mkuu Dishen Ongoya alikamatwa muda mfupi saa 6 usiku kufuatia madai kwamba aliidhinisha kuachiliwa kwa washukiwa 64 waliohusishwa na makosa ya fujo za kutatiza umma wakati wa maandamano.
Wale ambao walishikwa wote walikuwa ni watu walikuwa ndani nyumbani ama walikuwa na bendera ama vibango, wakashikwa kupelekwa Central. OCS ako na power za kuachilia wafungwa ambao hawana hatia yoyote, na kabla awaachilie alipewa nguvu na OCPD, akaambiwa waachilie hao watu kwa sababu hawana hatia yoyote.
Indeed, this morning we've been so surprised that an OCS exercising his constitutionally mandated powers to either decide for suspects to be arraigned in court or to be released. We understand and we all know the law. The OCS has those powers.
Kulingana na ripoti ya polisi iliyowasilishwa katika kituo cha polisi cha Lang'ata, Ongoya alikamatwa na naibu kamanda wa polisi wa ukanda wa Nairobi kwa madai ya matumizi mabaya ya ofisi, ripoti ambayo imeibua hisia mseto nchini.
The OCS is the officer commanding police station. He takes instructions from no one. He takes instructions from the law. So obviously, if at all he has violated any police code of conduct, then that becomes a disciplinary issue. We are surprised that he is being arrested and tried and being dragged through the criminal justice system.
Ripoti hiyo inadai kwamba afisa huyo aliwaachilia washukiwa 64 bila idhini ya kisheria licha ya kukamatwa kwa makosa yanayohusiana na maandamano ya kitaifa yaliyozuka kupinga kupanda kwa bei ya mafuta na kupanda kwa gharama ya maisha. Samira Mohamed, Runinga ya TV47, Nairobi.
Mtazamaji, taarifa.